Wafanyibiashara mbalimbali wameungana na kuweza kutoa hisia zao kuhusiana na marufuku ya mashine za mchezo wa kamari katika hoteli moja hapa jijini Nairobi. Hebu tusikie moja kwa moja lalama zao ni zipi.
Ningependa kuzungumza na Kiswahili kidogo. Kwa majina naitwa Sami Kahio. Mimi ndio mwenyekiti wa chama cha wale watu ambao wanafanya biashara. Sorry.
Citizen
Wamefika saa hii.
Court orders. We have court orders, yeah. Marigwo niki kiratuma Matiang'i aruge court order ya hizo.
Kwa majina naitwa Sami Kahio. Mimi ni mwenyekiti wa chama cha wale watu ambao wanafanya biashara za mambo ya kujifurahisha, amusement, pool tables na gaming machine katika nchi hii ya Kenya. Na hichi chama changu kinajihusisha kufanya biashara. Sababu kamili ya kuwaita hapa siku ya leo ni kwa sababu ya ule mwito ambao ulitolewa na waziri wa usimamizi ya mambo ya nje Bwana Fred Matiangi, akiwaambia machifu na polisi waanze kuvuruga wale watu ambao wanafanya hii biashara, hatua ambaye ilikuwa ni hatua ambaye haikuwa inafaa kufanya kazi bila kuwa na mpango. Ningependa pia niseme ya kwamba wanabiashara ambao ni wanachama wa chama changu, kwa wakati huu kuna kesi ambayo inaendelea kotini na pia kuna orders ambazo zinasema serikali isijaribu kuvuruga hii biashara. Na mbali na hayo Waziri Matiangi ameendelea na kuambia wafanyakazi, machifu na polisi wa ignore au wawache kufuata hizo orders, na nafikiri hilo ni jambo la kuhuzunisha sana katika nchi kama hii yetu ya Kenya leo, kuona waziri akiambia watu wawache kufuata order za koti. Ningependa kusema ya kwamba wanachama wetu tangu hiyo order itolewe wamekuwa wakisumbuliwa na polisi, wale ambao wamekuwa wakishika mashini bila hata kupenda kufuatilia court orders, wakisema ya kwamba hilo ni agizo la Bwana Matiangi, wanavunja hizo mashini na kutoa hela na kuvuruga watu. Ningependa kusema ya kwamba hizi mashini zimepatia vijana wengi sana ajira na pia zinatoa pesa au zinaleta mapato katika serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa. Na hii biashara ni biashara ambayo ingependa kuzingatiwa zaidi, ijengwe ili iweze kusaidia kutengeneza ajira kwa vijana kuliko kuwamaliza. Na zaidi ya hivyo ambalo tumekuwa tukiomba na tumeandikia serikali barua na bado tutazidi, tutaandika barua tena tukiomba serikali tuweze kukaa chini kujadiliana jinsi ambavyo tutaweka sheria na mikakati ya kuweza kuhakikisha kwamba hii biashara inafanywa na njia ambayo inastahili. Sisi inatushangaza tukiona ya kwamba wala watu wengine wanafanya biashara kama tunayoifanya, wala watu ambao wanafanya biashara za loto, wanafanya biashara za sport betting, wanawachiliwa kufanya kazi zao bila kusumbuliwa, na ilhali sisi wote tuna usawa kama Wakenya. Katiba ya nchi hii iko clear kabisa, kipengele cha 4 kuzungumzia kwamba inaruhusu hizi biashara kufanyika. Sisi tunasikitika tukiona ya kwamba mwananchi wa kawaida akijaribu kufanya biashara inakuwa si nzuri, lakini wakati mabwenyenye au matajiri wanaifanya, unapata hiyo biashara inakubalika na inafurahiwa kufanywa. Jambo la kuhuzunisha ni kwamba wakati vijana wa nchi hii wanajaribu kujitolea kufanya tafuta namna ya kujitafutia ajira katika mazingira ambayo nafasi za kazi hamna, hazipatikani kabisa, tunapata badala ya serikali kujaribu kushikilia, kuunga na kutengeneza mikakati jinsi ambavyo hiyo biashara inaweza kufanywa vizuri, jambo ambalo wanaona rahisi kwa sababu ya wao kushindwa kutengeneza sheria na mikakati ni kufungia vijana biashara zao. Hilo ni jambo la huzuni sana, na ningependa pia Bwana Matiangi ajue kutokufata amri ya koti ni hatia. Tumemwona mpaka rais wa nchi hii akifata uamuzi wa koti. Ningependa amueleze ya kwamba mpaka hapa saa hizi aagize ofisa wake wasijaribu kugusa mashini ambazo zinahusiana na wanachama wetu, kwa sababu sisi ikifanyika hivyo tutapeleka huyo ofisa yeye kibinafsi kotini kwa kukiuka amri ya koti. Na ningependa awaeleze hivyo haraka sana ili nchi iwache kukua na kuchanganyikiwa na kutoelewana katika kufanya hii biashara. Asanteni sana.
Naam, mtazamaji, huyo ni mwenyekiti wa chama cha wafanyibiashara wa mchezo wa kamari hapa.